Harambee! Harambee! Jubilee! Jubilee!
Naam, msemo huo ulikuwa ni kiashiria tosha kwamba mwana amezaliwa.
Jubilee! Jubilee!
Hii ikiwa ni siku moja tu baada ya vyama vya kisiasa visivyopungua 10 kuidhinisha kuvunjiliwa kwao kwa lengo la kuundwa chama kipya cha Jubilee ambacho ni kikubwa zaidi.
Tuwe pamoja, pamoja, tushikane pamoja.
Mbali na mbwembwe, mikogo na madoido ya aina yake iliyoshuhudiwa kwenye mkutano wa leo, hotuba za kusisimua pia zilihinikiza ukumbi wa Kasarani, huku maelfu ya wajumbe wakikatiza hotuba hizo kwa makofi na nara za chama hicho kipya. Mgeni rasmi katika shughuli hiyo, Naibu Rais William Ruto alitumia jukwaa hilo kukipigia debe chama kipya cha Jubilee, huku akisema sababu za kuundwa kwake ni kuliunganisha taifa.
As a matter of urgency, to move political thinking beyond tribe and region, and including religion, and ascend to patriotic, nationalist, inclusive ideology.
Ruto pia alitumia fursa hiyo kuainisha mafanikio ya serikali katika kipindi cha zaidi ya miaka 3 iliyopita.
Leo tunaweza kusema kwa kujivunia ya kwamba mtoto wa maskini na tajiri watapata nafasi sawa kukamilisha elimu yao kwa kufanya mtihani bila ya kuitishwa pesa zozote za mitihani, kwa sababu serikali ya Kenya italipa pesa zote za mitihani kwa watoto wanaofanya mitihani katika shule ya serikali ama shule ya kibinafsi.
Katika hafla hiyo ya aina yake, baadhi ya wanasiasa wanaodhaniwa kuwa vigogo na wandani wa karibu wa uongozi wa juu wa serikali pia walipata fursa ya kuzungumza, na waliposimama kuzungumza ilikuwa ni dhahiri shairi kwamba wembe ni ule ule na makali ni yale yale.
And we are challenging our colleagues. We are challenging our colleagues that 10 months to the general election, 10 months to 2017 August, the die is cast. What we are witnessing today is a journey and a plan that will make President Uhuru Kenyatta the next president come 2017 August.
Nimesikia kwamba kuna watu wanaenda sijui Mombasa, sijui kufanya nini. I want to tell them, if what they saw in 2013 shook them, they have not seen anything yet. The best is yet to come.
We have agreed as the women of Kenya that we shall go and fight it out there. So we are going to fill those county assemblies with elected women. We are going to fill the National Assembly with elected women. We are going to fill the Senate with elected women. We are going to fill the Council of Governors with elected women. And there's no turning back.
Yote hayo yakiwa ni 9, 10 ni kwamba kulikuwa na sura mpya. Mpya kwa maana ya wageni kutoka vyama ambavyo havikuvunjwa na wala si washirika wa Jubilee. Hapa wakitangaza wazi utiifu wao kwa nyumba mpya ya kisiasa.
Ukisikia mzee amekatiza safari yake kule magharibi kwenda pwani, ni kwa sababu anajua Mung'aro na wapwani wameha. Na mimi nataka kuambia kitu kimoja, familia ya Jubilee na naibu wa rais ni ambao mko hapa, kwamba pwani imehama, tutakuwa kwa Jubilee, tutafanya kazi na serikali ya Jubilee.
Zaidi ya wabunge 30 wametangaza kuhama vyama vyao na kujiunga na Jubilee. Baadhi ya wachambuzi wanakubaliana kuwa hatua ya wabunge hao imekuja kwa wakati ufaao, kwani kinyume na hivyo wataambulia patupu mwakani. Hata hivyo, wakosoaji wa hatua hiyo wanaitakidi kwamba wanasiasa hao wamejichimbia kaburi la kisiasa, hususan wale wanaotoka katika maeneo yanayodhaniwa kuwa ni ngome muhimu ya upinzani. Salim Swaleh, Nipashe Wikendi.